Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuliangalie neno la Mungu tena katika kile kitabu cha waraka wa Ibrania sura ile ya 12 mstari wa 14. Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Jina la Bwana liinuliwe. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Swala la kutengeneza amani katika maisha yako na wale ambao wamekuzunguka ni swala ambalo Mungu analihitaji zaidi, kwa sababu anajua utakapokosa amani utatengeneza vita pamoja na maadui, na wengi watakuwa wakiwa wanakushambulia, na hata kama kumtafuta Mungu utakuwa na vikwazo katika njia ile ya kumtafuta Mungu. Biblia inasema tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Maana yake tunatengeneza amani kwa wale ambao wametamani amani na sisi. Na ukumbuke Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya kwamba hakuna amani kwa wabaya, asema Bwana. Kwa hivyo mchakato wa kuwa na amani katika maisha yako ni lazima uhakikishe una Mungu ndani yako na unaishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu, maisha yasiyokuwa ya dhuluma, maisha ya haki, maisha ya utauwa, maisha matakatifu ambayo yanamstahili Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema utafuteni pia na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Kwa hivyo ukishakuwa na amani, lakini kingine kinachofuata lazima pia muutafute na utakatifu. Maanake utakatifu ni usafi ambao mwanadamu hana uchafu wala hana dhambi, hana makosa yoyote, hana maovu yoyote mbele za Mungu. Anasema utafuteni utakatifu, na kwa sababu utakatifu huo ukikosekana hakuna atakayemuona Mungu mpaka mtu atakayekuwa na utakatifu. Kwa hivyo usidanganyike ya kwamba unaweza ukamwona Mungu au ukaokoka ukiwa umekufa. Wacha nikuambie mpendwa, hakuna ambaye anaweza ukamwona Mungu ikiwa hajaishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu. Na hukumu ya mwanadamu inatokaga hapa hapa duniani, pale ambapo matendo yake ameyatenda. Biblia inasema wengine matendo yao watafuata nyuma na mengine matendo yao watawatangulia mbele. Maana yake kile ambacho umekizalisha na kukitengeneza duniani ndicho kitakachokutangulia mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kuona Mungu na ufalme wa Mungu lazima utafute utakatifu, utafute pia amani na wale ambao wanataka amani na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo, heri wapatanishi maana wataitwa wana wa Mungu. Mungu anatamani sana wanadamu waishi kwa umoja na kwa upendo. Hivyo ndivyo watu watakavyofanikiwa katika maisha yao. Mungu akubariki kwa ajili ya tafakari ya neno la Mungu la siku ya leo. Ubarikiwe.